Unifanya babaifu? Mbona mzigo wangu hujakamilika?
Mzigo? Unajua mimi sijajua kama nilijua nimeweka wote, lakini upo, mimi nakuwekea bwana mzigo wako.
Sasa basi maisha yako yatakuwa hapo hapo na hakuna mtu atakayepita katika njia hii akusaidie.
Nafsi mpya, nafsi mpya.
Pete. Itakuwa yuko wapi huyu? Yaani leo nitafanya juu chini mpaka nionane naye. Basi tufanye sisi wajinga bwana. Shemeji hadi huku?
Unashangaa nini? Mimi siko mwanangu hapa. Vipi huyu yupo?
Bwana, huyu mtu naona kama hayupo kwa sababu nimebisha hodi muda mrefu sana. Sijapata majibu yoyote yani. Yeah, yani hapa yenyewe nilishachoka, yani nitaja hata kuondoka.
Nimekuja kumwangalia yeye, maana nimekutana naye kule njiani, alilomkuta nayo kama hayuko sawa.
Yani kwamba inawezekana kwamba ana matatizo au?
Ndio sijajua, kwa hiyo nimekuja hapa ili nijue.
Ah, sawa.
Ehe. Nawe vipi? Maana umenipita kule mbio mbio, koti peperu peperu, nilitamani nicheke, lakini sio vizuri kumcheka mtu mwenye matatizo.
Ah, hayo wengine ya shemeji, wewe achana nayo, mambo tu ya kidunia bwana. Si unajua tena sisi binadamu. Unajua eh? Kwa hiyo hayo mambo sio mazuri kukaa tukaongelea ongelea kama hivi, lakini kwa sababu yashapita achana nayo. Asumbui sana ni shemeji.
Madalali ni anchale kupangisha watu wawili wawili, ndio vile tena unatoka mbio.
Ah, hamna bwana shemeji, hamna. Hatuwezi kufanya hivyo vitu hata kama wengine wanaweza kujipindua, lakini achana nao tu.
Alafu nimepigiwa simu kwamba Bianca haonekani. Wakati nakuja huku nimekutana naye pale njiani, namuita wala hajanitikia kama anijui.
Wewe Bianca umekutana naye simu gani?
Ndiyo, nimekutana naye kule karibu na mtaa wa Somi Street.
Kaka vipi, mbona unashtuka?
Hapana.
Vipi shemeji?
Ah, hamna. Sema tu inawezekana yani wenye familia yao lazima wawe na wasiwasi, lakini inawezekana huyo yupo. Wamekuwa na pressure tu mpaka nakupigia simu kama hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo shemeji, ukishatoka hapo naelekea
Hapa sasa nifanyeje? Nafikiri inabidi nirudi tu nyumbani.
Ah, basi kama unarudi nyumbani poa, tuondoke kwa sababu tuliomkusudia tujamkuta hapa. Kwa hiyo mimi nayo yote inabidi tuondoke.
Dunia, dunia ina mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Dada, katika siku ulizoniuzi leo umeniuzi sana. Ni kitu gani umemfanyia Kipete vile?
Mdogo wangu, mimi nilikwambia uchawi wangu ni mkubwa sana na haujapatikana nchi hii, Nigeria huko. Na hicho nilichokufanya Kipete ni kidogo sana, na hakuna mtu yoyote anaweza kumgandua pale zaidi yangu mimi.
Mimi nilijua tu kuna kitu kati yako wewe na Kipete. Haiwezekani umweke juani vile.
Mawazo yako tu mdogo wangu, Kipete ana mzigo wangu bado hajaukamilisha. Hicho nilichomfanyia ni kidogo, na ataendelea kukaa pale pale mpaka adhabu yangu mimi itakapo. Alafu bado tunajifunza uchawi mdogo wangu, na kuvaa hizo nguo nyeusi. Mwenzako mimi nilikuwa najifunza uchawi, nilikuwa navaa nguo nyeusi, lakini kwa sasa hivi hata nivae kijoti 25,000 Nafanya mambo yangu.
Ila ninachotaka ni kumtoa Kipete pale.
Ona wanawanga hadharani, mchana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawanga hadharani. Ah. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Ona
Sasa kilichojifanya ujifiche hapa nini?
Shemeji, nimemuona Bianca anakuja huku. Kwa maana nikakuvuta huku.
Sasa Bianca ndio usababisha univute hapa unipeleke mbio mbio mpaka utakuniangusha.
Sasa shemeji, Bianca kwao anatafutwa. Sawa. Kwa hiyo nilipomuona anakuja huku, kwa maana nikakuvuta kwanza nikwambie huyo Bianca naenda, anapita hapo.
Ah, hebu tuondoke bwana. Mbona simuoni? Atakuwa amekatishia wapi?
amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho. Ona wanawanga hadharani.
Kipete. Shemeji. Kipete nimemuona huku maeneo ya mgeni nani. Ah, sawa.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila sababu, wabaya, wabaya, wabaya.
Sasa shemeji, yuko wapi hapa Kipete ambaye umeniambia yuko hapa?
Kipete yupo hapa hapa.
Ndio umeamua kunitania, najua kama hili. Nini sasa?
Kipete huyu hapa.
Kumbe yuko hapa.
Dunia ina mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho.
Yaani nimehangaika sana nakutafuta. Nimekuja kwako sijakukuta. Kipete? Hey. Kipete? Si naongea na yeye.
Simguse.
Nahisi mtumiwa wangu kuna mtu anamshughulikia pale, ila kwa kitu nilichomfanyia pale hakuna mtu yoyote anayeweza kumtoa.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe.
Kaka, mbona uko hapa?
Wewe ni nani?
Mimi ni Samaila mdogo wako.
Samaila? Ha? Hapa.
Kaka, hebu twende nyumbani. Kaka, nyumbani ni huko.
Ah, eh.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, ah. Nafsi mpya, oh, ona.
Dadangu, unajua unanifurahisha sana. Ulisema ucha wako umetoa wapi vile? Nigeria. Ha, kwamba ulisema hakuna mtu yote kumtoa Kipete pale. Umeenda pale umemkuta? Hmm? Sasa na mimi nataka nikuonyeshe balaa langu leo.
Maka! Maka! Maka!
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila
Kaka, mpaka hapa ulipofikia, nadhani utafika nyumbani salama.
Sawa.
Basi mimi naenda huko.
Samaila, Samaila tuokoe Samaila, Samaila waokoe Samaila, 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 ah, ah, ah.
Wewe Kipete, Kipete. Wewe.
Shida.
Ni mwanangu Kipete unajikuta nani yani? Hmm?
Najikuta nani kivipi?
Hebu mimi nakwambia ukweli, unajikuta nani bwana?
Oya, ingia kwenye point huko. Umeniita na kusikiliza.
Kipete umewachanganya. Sawa, mchana kweupe. Sawa, yaani ukitaka left left safi. Nakwambia achana na Manka. Sawa, naongea yani kimsisitizo. Mtoto tena utambi unagharamiwa. Sawa, useme rangi ya mtume. Unatoka hapo.
Eh. Mate. Sawa, huwezi kuongea taratibu.
Balili hata kutaka mingine na kutemea tu pu pu. Ndio ndo kweli.
Kwa sikia.
Wachane na Manka.
Manka si mpenzi wako kabisa, si ndio?
Ndio. Yaani mimi mpenzi sio mpenzi mtazamaji. Yaani wewe unapenda kutoka moyo. Na yule mbona mamako anakuja nyumbani anapika na kupakua kaka.
Basi sawa, wewe endelea kuwa na mpenzi wako kama kawaida. Akija kwangu ni wa kwangu, akija kwako kwako, shida iko wapi?
Wewe hapa wewe. Sio kama unacheka basi nakuchekea. Wewe mimi nina mbaya. Mimi Zuchu. Ndio hivyo hivyo bwana. Mimi Zuchu.
Sikiliza. Misomisondo. Kamtafute Misomisondo mwenzio mkacheze singeli, sawa? Utatoboa, utakuja kunishukuru baadaye. Ila maswala ya kukaa sijui kufuatilia sijui Manka, hamuendani.
Yaani wewe kufanya fanya kazi pale kawoshi. Ulivyomejali unakuja kutupembea. Wewe yaani kama sijakufanya kitu kibaya ni mwaka huu. Ila kweli bwana kama Misomisondo ameniachana.
Nafsi mpya, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, ah. NAFSI MPYA, oh. Ona. Usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona, wanakuchukia bila sababu. Zamaila wewe, mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo.
Popote alipo kaka yangu, kama tatizo likitaka kumtokea, lazima nijue. Fungua mkono wako. Huu mchanga unataka kupeleka wapi?
Zamaila tuokoe Samaila, Zamaila waokoe ona. Inahangaika, inahangaika nafsi mpya, amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo, dunia, dunia.
Tafadhali Bianca, mimi nina nia dhati kabisa, naomba unielewe, siwezi bila wewe.
Hivi wewe kwani sio mwelewa? Eh? Mtu akikwambia kupendi uelewi? Sikupendi, sikutaki, sikuhitaji. Alafu tabia yako kwa nikipita wanifuatafuata nyuma, sitaki. Hebu jiangalie kwanza ulivyo, alafu nitizame na mimi. Hebu niache.
Bianca, natamani urudishiwe nafsi yako hata kwa sekunde 10 tu, ili nijue wewe ni nani, maana nje nakuona na ndani nakuona.
Habari za leo.
Salama.
Udugu, hebu nipe kaifa, maana naonekana kabisa mtu wa mawazo. Sawa? Na sisi wachawi waga tunajuana. Yaani kama mwenzako hivi ana mawazo mawazo, yuko sawa, basi ujue kuna jambo limemkuta ni jambo. Hebu nipe kaifa bwana.
Ni kweli na mawazo. Katika harakati zangu kuna mtu nimechukua unyayo wake. Sasa kipindi ninarudi kakutana na mtoto amesimama katikati ya barabara, kaushika mchanga.
Sio kama nakucheka wewe bwana, sawa? Nisije kajamba huko bwana Yusuf akatika, sawa, najicheka mema bwana, sawa, meloka meng'ong'ongo bwana. Yule mtoto sio mtoto napojua wewe, yaani ule mtu mzima mtoto, mtu mzima mtoto anaingia anatoka. Umetinganya bwana, tena na bahati, yaani hapo angekunyosha kama mkojo. Yule mtoto moto ule, yaani kila kona nakiwasha. Ila saa bwana, kabla umepona, unaona masikio mimi, yaani nakuona makubwa sana mbele hatari bwana, kwa faida dalali mwenzangu ule na mtoto kaniumbua. Wewe mjomba, wewe mjomba mchawi. Yaani hapa nikaona Nikabidi nichekeshe tu kama nimeona pilau. Usirudie tena bwana. Sawa, sawa. Kwa makini usipakame pakame. Lakini umependeza bwana. Tutana naye baadaye bwana. Tukakutana kule ngeni huko.
Vipi blaza?
Fresh tu. Samani. Nilikuwa naulizia maeneo ya karibu hapa hamna saluni ya kunyoa.
Saluni. Sasa barabarani kote uliona mabango ambayo yameandikwa saluni.
Hata nilipofika hapa kwako tu ni sehemu sahihi ya kuulizia. Unaweza kunielekeza tu ila kupatikana saluni ya kunyoa.
Ah, sawa. Hapo nyuma hapo barabarani kuna saluni. Wanaweza kukusaidia.
Sawa. Au wewe pia unaweza kunyoa?
Ah, mimi kunyoa najua.
Nisaidie hivyo.
Sawa.
Ona wanawanga hadharani, mchana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawanga hadharani.
We vipi? Umekuja kufanya nini hapa?
Nimekufuata wewe, nimekuja kutest mitambo yangu.
Wewe una uhakika gani saizi watu hawakuoni hapa mchana huu?
Kwani unaniona?
Wewe nawe na hatari. Mitambo gani unakuja kutesti mchana huu? Una dawa ya kujikinga watu wasikuone?
Ndio maana nimekufuata wewe mwalimu wangu.
Hem, tuondoke.
Buloya.
Ndiyo.
Mimi ni mgeni kwenye huu mji.
Ndio.
Lakini mtu akinionyesha unyonge, mimi huwaga sio mnyonge kabisa. Mimi najua yule kijana unajuana naye.
Ndio.
Namtaka hapa chapu.
Sijali Ferrari. Chapu tunaenda kukuletea kijana.
Fanya hivyo.
Poa.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho.
Nilijua tu kwamba udhaifu wako uko njia hii. Huna njia nyingine yoyote ya kupita ili uweze kufika kwako.
Lakini mimi na nyinyi tumekwisha malizana. Kwani kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo.
Tatizo lipi sasa?
Nahitaji unipeleke sehemu ambayo umemhifadhi Bianca.
Bianca?
Yeah.
Sawa. Inawezekana nikakupeleka. Lakini ule mtu ni mfu. Sasa wewe unataka uone nini?
Sawa. Hilo nalijua. Lakini ili nijiridhishe nahitaji kufika eneo la tukio.
Kwa hiyo tunashindwa kuaminiana, si ndio?
Kama nisingekuamini tusingefanya biashara na wewe. Ila napenda nijiridhishe.
Basi sawa, sawa. Twende.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila sababu.
Wewe ni nani na umekuja hapa kufanya nini?
Unataka kunijua mimi ni nani?
Ndiyo.
Muda bado wa kunijua mimi ni nani. Ni watu wengi sana wanahitaji kujua mimi ni nani, lakini muda bado.
Hiyo nafsi yako iache kumsumbua kaka yangu.
Kaka yako?
Ndiyo.
Itakuwa ni mawenge yake tu. Kwanza mimi kakako simfahamu.
Hata hiyo nafsi yako huko haijulikani.
Ni kweli. Kuna kazi nimekuja kuifanya. Endapo nitaimaliza, nitaondoka.
Nitafurahi ukiondoka.
Zamaila wewe mdogo wa mwili, mkubwa wa mambo, mdogo wa umri, mdogo wa umbo. Oh, Samaila mdogo wa mwili.
Hapa ndipo nilipomfikia Bianca. Una uhakika ni kweli hapa ndo ulipomfukia Bianca?
Kwani kuna changamoto yoyote?
Hapana. Nilikuwa nahitaji uthibitisho tu kwamba hapa ndipo ulipomfukia Bianca.
Basi sawa, hapo ndipo nilipomfikia Bianca.
Sawa, poa, nenda.
Angalizo, mahali hapa wanapita watu wengi sana, hasa mida kama hii. Sasa kama utafukua halafu ukaonekana, basi katika huo msala mimi sihusiki.
Yaani sikuwa na fikra hizo au sina fikra hizo za kutaka kufukua, ila nilichokuwa nakihitaji mimi ni kunihakikishia tu kwamba hapa ndipo ulipomfukia Bianca.
Sawa.
Naela! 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 Ukaenda wapi? Naela!
NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh. NAFSI MPYA, NAFSI MPYA, oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh, nafsi inahangaika, inahangaika.
Ina maana gani? Tulia, kazi yake utaiona.
Binadamu wabaya, Nasema wabaya wanakuchukia bila sababu, ona wanakuchukia bila. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Dunia.
Ina maana huyu alikuwa hajafa au Kipete katuongopea? Alisema amemzika hapa, mbona sielewi? Na huyu ni nani sasa?
Ferrari, yule jamaa mimi nimemkosa.
NAFSI MPYA oh, NAFSI MPYA ah, NAFSI MPYA oh, ona inahangaika.
Laika, hii tabia yako ya kuja kutext mitambo mchana, siku nyingine nitakuacha udhalilike.
Mimi nilikuwa nafanya tu mazoezi.
Mazoezi gani unafanya mchana kweupe? Haujui kwamba ndio kwanza unaanza?
Sawa, nimekuelewa mwalimu wangu.
Unielewe na usifanye tena.
Ona wanawanga hadharani, mchana kweupe hawaogopi jamani. Ona wanawanga hadharani. Ah, ah.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya.
Mbona umenini na siwaelewi leo? Kila anakuja kwa fashion yake mpya. Yaani sielewi kabisa leo. Umefanya nini?
Mama, yaani toka nimeanza uchawi mimi sijawahi kushindwa. Lakini cha kushangaza mtoto mdogo amenitoa mbio, anakimbia kama mwenda wazimu barabarani mpaka nafika hapa.
Huyu Samaira akutoe mbio.
Huyo huyo sasa. Ndiyo mama.
Ilikuwaje?
Katika harakati zangu kuna mtu nilimchota unyayo. Sasa wakati ninarudi nikakutana naye njiani, kaushika ule mchanga. Na mimi nikiangalia mkononi kwangu sijaona mchanga.
Niachie mimi hiyo kazi.
Kweli mama?
Wallahi nakwambia niachie mimi hiyo kazi. Mtoto mdogo wa jana yule atanishinda mimi. Subiri nitamuonyesha. Umeelewa? Ondoa hofu. Nitajua nitamfanya nini. Kama hakuja na magoti basi.
Wanakuchukia bila sababu.
We mtali! We mtali! Leo kama lofa kama ngongong. Au katoka kuogopa mafuta ukatoka kupa bididewa. Awe ngongong. Alopiga mwingi huyu. Ile kama liaza ile kataboy. Ele pepe unapeteka tela vinakujaga tu kisarula sarula. Ngoja nije kumwangalia bwana. Kaogopa kumedidewa huyu, kaogopa mafuta. Na ukoza pazuri maana vijana siku hizi wanataka mafuta haya.
Vipi? Huyu ni mtu mmoja wapo ambaye mimi aliniletea unyonge. Alafu mimi sio mnyonge.
Kaka. Kaka. Kuna kitu nimekisahau. Ngoja nikamalizie mara moja, nitarudi.
Sawa, nenda. Ila mimi sio mnyonge.
Sawa.
Unaweza kwenda.
Mama, huyu ndio rafiki yangu niliyekwambia, anaitwa Gift.
Be mwanangu. Samaila, mimi hivyo naambia mpata rafiki nikajua mtoto mwenzio. Haya, wewe na huyo rafiki wapi na wapi mwanangu?
Mama, hata mimi pia nilimwambia kwamba bado ni mtoto mdogo sana, hawezi kuwa rafiki yangu, lakini kwa sababu ametaka, mwache kawe rafiki yangu.
Ah, haya.
Mama, ni kweli?
Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa
Eh.
Basi sawa.
umbo.
Mimi bwana wewe mtali bwana. Kwa hiyo una jambo gani bwana? Sawa. Maana kila mara walianza tu kubwa. Ndio tumeenda kwenye jengo la bwana bwana kupiga paa. Sikuelewi.
Hamna, sema sina shida yoyote ndugu yangu. Sema inawezekana tu kwamba ni mazingira tu ya mazoezi. Si unajua? Nafanya mazoezi. Unaona kitambi hiki bwana. Kwa hiyo lazima kidogo tufanye mazoezi. Si unajua kidogo punguza punguza mwili.
Nikwambie hata ukweli mtali.
Kuficha ficha kitumbua, mwisho wa siku najulikana. Kama kwa mafuta tu unajua kula kitumbua sawa? Mafuta le pa. Ongea ukweli. Sawa, uongo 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 sawa. Mtoto wa kiume, mimi au mwanamke mwenzio mimi?
Eh?
Mimi ni mwanamke mwenzio, usiponipa mimi utakuja kumpa nani ile tatizo lako?
Hiyo binafsi wewe ndo mwanamke, lakini mimi hapana.
Ukalea alirudi bwana gumu bwana. Ange kwa cheme kwa nini shemeji yupo ndani leo?
Ah, huyu bwana katoka hapa kaenda kwenye vikoba huko. Si unajua mambo yao haya, mambo yao, mambo ya vikoba vikoba. Si unajua ametaka 50 kwa 50. Kazi tunayo.
Kwa makini mkia chungwa lakini chunga.
Ah, binadamu bwana hawezi kuchungwa. Ile chungwa hapa ng'ombe, mbuzi ndio anachungwa. Kwa hiyo binadamu?
Basi sawa, mimi nikaona naje kukupitia ndugu yangu na kutaka kujua mawili matatu.
Hapana.
Maana umezidi bwana hapo.
Fresh. Basi bwana, wewe kuwa na amani. Mimi ninapunguza kitambi tu ndugu yangu. Au sio?
Muda huo
Eh. Basi poa.
umekomaa.
Fresh baadaye bwana.
Inaonekana kabisa umevunja dungo.
Au sio?
Mimi nipo bwana, mimi nilikuwepo bwana.
Poa poa basi.
Sawa, ila katika mambo siku zote natoka wewe usipende kukimbia. Umwambie ndugu yako bwana, mimi nikuta kitu fulani kitu fulani, hata kama umebakwa unasema tu, maana hivi vitu vyenyewe vya kawaida hivyo.
Oa, sasa
Alafu acha kupanda maji bwana, unapanda mchicha unapanda maji, utafagia hiyo.
haya bwana.
Mwambie shemeji, toa hapo nakuja, mwambie pika wali, nataka kupakuliwa.
Haya, ina shida ndugu yangu.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.
Kaka.
Niambie mdogo wangu. Kipete.
Ndio.
Siamini kama tumeonana tena.
Ya, ni mimi.
Unajua ni muda mrefu sana. Yaani nimefurahi kiukweli. Mbona kwa hivyo?
Unajua katika maisha yangu sijategemea kama nitaonana na wewe tena. Sasa hivi napitia kipindi kigumu sana bro. Ila kwa kuwa umerudi nitakuelezea kila kitu. Nifuate.
Hey, mama, mbio mbio unatoka?
Kuna sehemu hapo kuna mtu na shida naye mara moja.
Mama, vipi lile jambo langu umeshanishughulikia?
Sijashughulikia. Wataka tufanye mtoto. Wakati ule mtoto shamgeuza chupa mwanangu. Kwa hiyo wataka tufanyeje chingine?
Yaani mama, hebu wewe nenda kwanza, alafu ukirudi nitakuwa na jibu ya swali lako.
Nisikize nikwambie. Naomba ile chupa haraka sana irudi nyumbani. Usiporudisha utanielewa vibaya.
Nakuletea mama, wewe nenda utarudi.
Ona wanawangazalani chana kweupe hawai nafsi mpya, amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo.
Hey, Bianca, karibu. Shemeji. Bianca mwenye iko chumba hayupo.
Haya, sawa, asante.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia.
Kipete mwanangu. Haya, umemtoa wapi huyu mtu?
Oh, mama.
Marahaba, karibu.
Asante za siku nyingi.
Karibu nzuri.
Asante mama.
Ah, karibu, karibu mwanangu. Aisee, karibu. Ah.
Haya, ulikuwa wapi ese mwanangu?
Nilikuwaga Arusha, nilikaa pale kama miaka 3.
Ndio.
Lakini kwa sasa niko hapa hapa Dar es Salaam.
Aha.
Nipo Tegeta.
Aha. Basi tupo mwanangu.
Haya, nashukuru.
Karibu sana.
Sema Lamwe.
Ndio.
Mimi kuna mtu nimemwacha hapo. Nataka nikaonane naye mara moja.
Kipete. Sasa hivi ndo tumefika. Unataka uniache peke yangu tena?
Sawa, najua amefika. Dakika moja tu ila nitarudi.
Sasa usichelewe. Usije kumwacha upweke mwenzio hapa.
Sawa. Sawa Lamwe. Lamwe.
Haina noma.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, nafsi mpya, nafsi.
Wewe mtali wewe. Sio kama mimi nacheka bwana. Ila hapa mimi nalia. Mungu fundi bwana umedamshi.
Yaani naamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu antupi mja wake mkono. Ninachokuomba, nenda nyumbani. Ukifika pale nyumbani, ukimkuta shemeji yako, mwambie akupe nguo zangu. Na kama atakuuliza, utajua jinsi gani za kumjibu ili mradi tu mimi uniletee zile nguo. Na kama hayupo pale, basi fungua ule mlango, ingia ndani unichukulie nguo uniletee ili nijistiri mwenzio nadhalilika.
Mtoto achane nayo kwanza kabla ya nguo kwanza. Mtale. Ndio kweli Mungu fundi bwana. Wewe kidogo wewe mwanamke.
Acha ujinga wewe. Hebu fanya ninachokuambia kwanza.
Mimi nimekuja kwako na nimekuacha kwako. Leo wewe ng'ong'ongo, wewe ulofa, muda wote wewe unakimbia tu.
Nishakwambia fanya hivyo kwanza ili nijistiri. Yaani nikishakaa vizuri hapa tutaongea vizuri. We naomba nenda nyumbani kwanza ukanichukulie nguo.
Tale, mimi nakwambia tu. Kazi zangu mimi asante sawa bila wewe. Mimi dalali lakini mimi bila wewe, bila mimi hakuna kitu.
Najua hilo na ndio maana nakwambia nenda ukachukue nguo ili tuvae tuyapange hayo mambo tujue tunafanyaje.
Unanikera bwana muda wote wewe hapa tu. Nakupela Mungu fundi tu akikuteza ndevu. Mama yangu watu wachatangaza dau.
Kwa unanitusi sasa.
Nakutusi nakupela tu.
Haya basi sawa, mimi nimekubali, wewe nenda kwanza.
Hawaja kupididi huku. Ndio maana ndani upo. Tale.
Wewe nenda kwanza.
Mimi ngoja nenda kwa hayo bwana huku. Ila ukweli umejua kupendeza bwana. Na Mungu kakubarikia huku.
Sawa, wewe nenda, mimi nakusubiri hapa.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho, kwani tamaa inauza roho. Ona wanawanga hadharani.
Safari wapi sasa hivi?
Naenda Tabata mara moja.
Una ndugu Tabata eh?
Harakati zangu za maisha.
Sasa leo nina kikao wewe na mdogo wako, naomba usichelewe kurudi. Saa 11 nataka uwe hapa.
Mazungumzo gani tena mama?
Unakijua sana ile roho kunichallenge akili yangu.
Sawa. Nitawahi kurudi. Sawa.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia. Wasafi wa mavazi, wachafu wa roho.
Wewe shemeji wewe uko ndani huko. Mwanamke.
Pepe tu vingine vinakuja kidharura tu. Nini kapoma hapa? Kumbe nguo.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya. NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh, nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona